Kila nchi kunakuwa kuna utamaduni wao, na mpira sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi ni uwanjani. Inawezekana kawa kuna vitu vingi nje vinaendelea, lakini mpira sasa hivi unachezeka sana uwanjani, na mpira umekuwa kwa kiasi kikubwa. Matokeo mtu anaweza kupata hata ugenini, na hata ukiangalia timu yetu ya taifa ina matokeo mazuri zaidi tukiwa ugenini. Hata nyumbani pia tunapata matokeo, lakini nje tumekuwa tukipata matokeo zaidi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu hatuangalii vitu ambavyo wao watakavyovifanya kututoa mchezoni. Sisi tutafocus cha mwalimu alichokisema, na sisi kama wachezaji tunajua nini umuhimu wa huu mchezo, kwa sababu ukiangalia ni mchezo wetu wa mwisho ambao ndio unafunga kila kitu katika group letu, na ukiangalia tuna nafasi bado ya kufuzu, na sio sisi wachezaji tunahitaji kufuzu, hata Watanzania kwa ujumla ambao wako nyuma yetu wakituombea kila siku. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kuwaangusha, tupo hapa kwa ajili ya taifa. Tunajua umuhimu wa taifa, na unapoitwa timu ya taifa unakuwa proud. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa huu mchezo.
Tulisafiri vizuri na bado tunaendelea maandalizi yetu na tukiwa katika hali nzuri kabisa. Tuna matarajio makubwa sisi kama wachezaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuvuka katika hii hatua, lakini kikubwa ni mchezo mgumu ambao tunatakiwa tupambane kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya nchi yetu. Tunajua jukumu lilokuwepo mbele yetu ni kubwa sana, kuwa tunawakilisha mamilioni ya Tanzania. Kwa hiyo kwa dhamana hiyo hatuna budi kupambana ili kuweza kuisaidia nchi yetu kuweza kusonga mbele na kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri kabisa katika hii hatua, katika huu mchezo. Lakini kikubwa sisi kama wachezaji tunaamini, tunachowaomba tu Tanzania kuwa watutangulize mbele kwa dua zao, waweze kutuombea, tuwe na afya njema na tuwe na mioyo mikubwa kuweza kupambana kwa ajili ya nchi yetu. Hatuna budi zaidi ya kupambana, ni mchezo lazima ni tupate matokeo ili tuweze kupita. Kwa hiyo hatuna budi kupambana ili tuhakikishe katika hii hatua tunaweza kufanya vizuri na kuweza kupita. Tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa, lakini katika mpira ataweza kupambana zaidi, anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kuwa tuna timu nzuri ambayo ina watu ambao wanaweza kupambana. Kwa hiyo tutaweza kupambana ili tuweze kuwakilisha nchi yetu vizuri.